Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo mwanakaka Juma Lokole ameweza kuanika ukweli wote ambao unamuhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Wengi tunafahamu Hamisa Mobetto amekuwa ni mdada ambaye anapendwa sana na wanaume wengi, lakini pia wasanii wengi wa kiume wamekuwa wakivutiwa nao, na hiyo yote ni kutokana na urembo ambao anao mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa leo Juma Lokole ameamua kuanika ukweli wote ambao mwanadada Hamisa Mobetto huwa anamwambia Jux. Yani inasemekana Hamisa Mobetto mara nyingi sana amekuwa akimsumbua Jux kwa kumpigia simu nyingi, lakini pia meseji nyingi ambazo amekuwa akimsumbua msanii Jux ili tu aweze kumuombea msamaha kwa msanii Diamond Platnumz ili mradi waweze kurudiana. Kwa sasa hivi tunafahamu mwanadada Hamisa Mobetto hana mahusiano yoyote ya kimapenzi tofauti ambayo ameweza kuyaandika wazi kwenye mitandao ya kijamii. Hatujaweza kuona dalili za aina yoyote zikimuonesha Hamisa Mobetto kuwa na mwanaume wa aina yoyote. Sasa kubwa zaidi, Juma Lokole ameamua kuanika ukweli huo kuwa inasemekana au inaonekana wazi kuwa Hamisa Mobetto amepagawa zaidi na penzi la mwanakaka Diamond Platnumz, kwani tangu waweze kutengana baada tu ya kumpata mtoto ambaye ni Dylan, basi wawili hao wamekuwa na hisia kali, japokuwa kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana kuwa na ugomvi mzito, na hiyo yote ni kutokana na sababu ya msanii Diamond kuweza kumkataa mtoto wake ambaye ni Dylan. Sasa Juma Lokole amefunguka ukweli kuwa Jux aliwahi kumtafuta na kumueleza huo ukweli kuwa kuna mwanadada ambaye anamsumbua sana kuhusiana na msanii Diamond ambaye ni Hamisa Mobetto. Anamsumbua simu nyingi, lakini pia meseji nyingi sana ambazo Hamisa Mobetto amekuwa akimtumia Jux, kwa sababu wengi tunafahamu kwa sasa hivi msanii Jux ni msanii ambaye yupo na ukaribu mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz, na hivyo basi Hamisa Mobetto akafahamu kuwa atakapomtumia Jux kuweza kufikisha ujumbe wake kwa msanii Diamond itakuwa ni simple sana au itakuwa ni rahisi kwake, kwani Jux tayari yupo karibu zaidi na msanii Diamond Platnumz. Juma Lokole ameamua kuanika kwenye mitandao ya kijamii swala hilo, lakini pia kupitia kipindi cha Mashamsham ameweza kuliongelea hilo swala kwa kirefu zaidi kuhusiana na Hamisa Mobetto kuweza kutaka kurudiana na msanii Diamond Platnumz na kumsumbua sana msanii Jux aweze kufikisha huo ujumbe kwa msanii Diamond Platnumz. Na hilo ni swala kubwa ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwani mwanadada Hamisa Mobetto amekuwa akijitokeza sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha kumchukia msanii Diamond kwa kile kitendo cha kuweza kumkataa mtoto ambaye ni Dylan. Sasa maswali mengi yameibuka baada ya taarifa hizi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anamsumbua sana Jux ili tu aweze kumwombea msamaha kwa msanii Diamond ili waweze kurudiana ili waendelee na maisha mengine na kumlea mtoto wao ambaye ni Dylan. Sasa watu wengi sana wameibuka na kuweza kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa labda mwanadada Hamisa Mobetto amekosa mwanaume au ameona Diamond kwa sasa hivi ni mtu ambaye mziki wake umefika mbali sana na mafanikio makubwa sana kupitia mziki wake, na hivyo basi ameamua kujisogeza sogeza na kurudi kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu sasa hivi ana maokoto. Watu wengi sana wamekuwa wakimsema Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii na kusema ni dada ambaye anaangalia sana mwanaume ambaye ana maokoto, lakini pia mwanaume mwenye mafanikio makubwa, ili mradi tu aweze kumfikisha kwenye ndoto zake. Tumeshawahi kushuhudia Hamisa Mobetto aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na CEO wa EFM mwanakaka Majizo, na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike na mpaka sasa hivi Majizo anamlea huyo mtoto ambaye anaishi na mwanadada Hamisa Mobetto. Ukiangalia wanaume wote ambao Hamisa Mobetto amewahi kuwa nao katika mahusiano yake ya kimapenzi, basi ni wanaume wenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Hapo zamani au hapo nyuma, msanii Diamond Platnumz alipokuwa na mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa bado hana maokoto ya kutosha na hivyo alikuwa anaendelea kujitafuta huku akiwa ana date na kimahusiano na kimapenzi na mwanadada Zari. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo limeweza sana kuwashangaza watu wengi baada tu ya Juma Lokole kuweza kuvujisha wazi kupitia kipindi cha Mashamshamu kuwa Hamisa Mobetto amekuwa akiteseka sana na penzi la msanii Diamond Platnumz chini kwa chini, japokuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Anakuwa anamponda au anamuongelea vibaya kutokana na Diamond kumkataa mtoto wake ambaye ni Dylan. Lakini Hamisa Mobetto unaambiwa ni dada ambaye ananyenyekea bado kwa msanii Diamond, lakini pia anatuma watu mbalimbali ili mradi tu aweze kuombewa msamaha kwa msanii Diamond Platnumz ili waweze kurudiana na kuendelea kuendesha gurudumu lao. Na kwa sasa hivi tunafahamu Diamond ana mahusiano yake mengine na mwanadada Zuchu. Sasa inakuwaje Hamisa Mobetto haoni hayo mahusiano na kuendelea kujiingiza katikati yake na kuhitaji kuendelea kurudiana na msanii Diamond Platnumz? Hilo ni swala kubwa ambalo sana limeweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya taarifa hizo kuweza kuvujishwa siku ya leo katika kipindi cha Mashamshamu ambacho Juma Lokole anakifanyia kazi. Sasa hebu tujikumbushe hapo nyuma kidogo baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kumzaa mtoto ambaye ni Dylan na kuweza kumfikishia taarifa msanii Diamond Platnumz kuwa Dylan ni mtoto wake wa halali, lakini baada ya Diamond kuweza kumkataa yule mtoto, basi Hamisa Mobetto chuki yake na Diamond ikaanzia hapo. Sasa inakuwaje leo Hamisa Mobetto amekuwa wa kwanza kuweza kutaka kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz, na wakati ambaye angetakiwa kumuomba msamaha mwenzake basi ni msanii Diamond. Kile kitendo cha kumkataa mtoto ambaye ni Dylan, basi msanii Diamond Platnumz angetakiwa aweze kumuomba msamaha mwanadada Hamisa Mobetto, kwani tayari walishawahi kupima vya DNA vipimo vya DNA mara kadhaa sana kwa hapa nchini Tanzania, na vipimo vya DNA vilikuwa vikionesha wazi kuwa Dylan ni mtoto halali wa msanii Diamond, lakini Diamond amekuwa kutoamini kabisa vipimo vya DNA ambavyo vinapimwa hapa nchini Tanzania. Lakini aliwahi kumuomba Hamisa Mobetto aende wakapime vipimo vya DNA nje ya nchi ili mradi tu aweze kuthibitisha kuwa Dylan ni mtoto wake na aanze kufanya majukumu yake kama baba mzazi wa mtoto huyo. Lakini Hamisa Mobetto unaambiwa alikataa kabisa kwenda kufanya vipimo vya DNA nje ya nchi na kusababisha msanii Diamond Platnumz aweze kuendelea kumkataa mtoto Dylan mpaka siku ya leo. Lakini unaambiwa Hamisa Mobetto tayari ameshabadilisha majina ya mtoto wake na hivi sasa hivi majina ya shuleni anatumia majina ya mtu mwingine tofauti na msanii Diamond Platnumz. Sasa hii taarifa imeweza kuwashtua watu wengi kwa sababu imekuwa taarifa ya tofauti sana na kuweza kuibua maswali mengi kuwa huenda ikawa taarifa ya uongo. Lakini pia Juma Lokole ameleta taarifa au umbea katika kipindi cha Mashamshamu ambao umbea huo ni wa uongo kabisa, kwani inaonekana wazi kuwa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao wana ugomvi mzito, lakini pia Hamisa hawezi kabisa kuweza kusogeleana na msanii Diamond, kwani ni mtu anayemchukia sana baada tu ya kuweza kumkataa mtoto wake ambaye ni Dylan. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri taarifa hizi ni za ukweli kabisa? Labda Hamisa Mobetto ni kweli anamsumbua Jux amwombee msamaha kwa Diamond, au ni story tu za mitaani na za mitandaoni ambazo zimeenea? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.